Hamna, hawajakataa. Wapo watafika, nishawasiliana nao, wamesema wapo njiani wanakuja.
Kweli Madam T.
Ndio.
Basi uone mititu hapa basi kofia yetu shilingi ngapi hapa?
Kofia hapa 15,000.
Dala kiza shilingi.
Za shilingi za Tanzania.
Kweli tuende shingoni hapa na bracelet fulani hapo ya Kinyamwezi.
Hii hapa niletewa zawadi, ilikuwa dabu, ilikuwa na kibangili chake, ila kibangili sasa hivi sijui kama iko wapi.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bado ulizo mchafuke inside oh hapa na weka wewe inabidi zingatiwe EO. Wa make sure subscribe pia like ndio kutamfikia na kuboresha sana. Hii hapa ni Baba Lao TV tena. Wa tunakuwa kitu kimoja tunasemaga hivi. Sometimes bila connection unaweza kuwa chakula msibani, si ndio? Oa. Kile kubwa hapa naenda kupiga story na Madam T. Usikie Madam T, unaangalia kwa mwenyewe kwanza T maana yake nini? Afu unaangalia uungwana wa kitu unakuwaje. Wanapiga na story zangu na Madam T. Wewe kama T hujui nini maana yake, utaangalia mwenyewe utafafanua vipi. Ila acha tuishi naye, tuishi. Wanamsogelea ndio hapa kama unavyomuona mwenyewe ndio Madam T mwenyewe huyo hapa. Acha tuishi, acha la tufocus ni job. Inakuwa dada.
Safi.
Kibosi. Ikisema Madam T labda watu hawaelewi. Hivi nominate yake tuseme urefu wake ni vipi?
Madam T manake Tunza. Yaani Miriam, Tunza Miriam, afu nikafupisha fupisha ikaja Madam T.
Yaani Tunza Miriam, Tunza Miriam.
Yaani Miriam Tunza. Afu nikafupisha kukaja hiyo Madam T.
Ah. Kweli? No. Basi Madam T tuangalie tu sasa hivi, wanajua kwenye sasa wengi washaangalia vitu vingi, wanasema tu mbona leo kwa kina Madam T kuna moja na mbili na watu ni wengi sasa hivi wanaangalia kitu fulani hapa, kuna viko wasanii wengi sasa hivi. Hatujui sasa hivi tunaweza kusema tutie nini au tuseme kitu gani sasa hivi, kwa sababu watu ni wengi, alafu kuna nominate gani, maana kuna wasanii wengi wameshaingia hapa, kuna Dixie Jackson, tuseme wa kizazi kipya Jackson, kuna Nyago, kuna Folo, kuna wengi. Yani labda Madam Cheza kaambia watu kuhusiana, yani kuna kitu gani nyumbani kwao ndio maana wasanii wengi wanajazana kiasi hicho.
Nyumbani kuna kikao. Kuna kikao cha wanasanaa. Kwa gisi nimesikia ni kikao cha wanasanaa, wanakuja kuagana na msanii mwenzao Brother P. Ndio wamekuja kuwekea kikao hapo. Wameandaliwa, kuna misosi, kuna vinywaji, ndo kama hivyo, ndo maana mnaona watu wamejaajaa hapo.
Madam T anazingatia sana msosi, sivyo?
Mapema sana.
Ndio maana tumesikia wamesema kuna wasanii, kuna wengine, lakini kuna msosi juu.
Sina vinywaji vipo.
Kweli. Ambao hajakaribia, tuwape pole gani?
Na wapo pole sana, maana pamepikwa chakula cha VIP.
Kama
Pilau, wali, nyama vimekaangwa, yani kuna vingi, kuna bia, kuna vinywaji vingine sivijui. Mimi so mjuaji sana wa mambo ya pombe pombe, mimi najua tu bia. Vingine
okay, Madam T kama Madam T sasa hivi nimpita kwenye status ya jana, tokea issue ijie, nikaona kuna kama wana fulani wawili hivi wamewekwa. Nikasema Madam T labda yeye ana watu wake, ana vitu vyake vya karibu sana. Hadi sasa hivi mimi sijaona kama Madam T amekabisha mtu wako mwenyewe sasa hivi na yupo alone. Ana rafiki wa kike tu. Lakini kuna wa kiume wewe waposte jana aliwatagi, lakini mpaka sasa hivi hajafika. Kuna nini hapa katikati? Kama umekataa kuja mwaliko wako vipi?
Hamna, hawajakataa. Wapo watafika, nishawasiliana nao, wamesema wapo njiani wanakuja.
Kweli Madam T.
Ndio.
Basi tuone uone mititu hapa tuseme ya bei kidogo tuishi na wana, sio hivyo?
Haina noma.
Basi kofia yetu shilingi ngapi hapa?
Kofia hapa 15,000.
Dala kiza shilingi.
Za shilingi za Tanzania.
Kweli tuende shingoni hapa na bracelet fulani hapo ya Kinyamwezi.
Hii hapa niletewa zawadi, ilikuwa dabu, ilikuwa na kibangili chake, ila kibangili sasa hivi sijui kama iko wapi, nimevaa tu cheni.
Kweli. Tuende sasa profile yetu hapa dogi dogi nimeona hiyo.
Hii hapa 22.
22K. Nakubali sana. Tufike chini hapa tutakuta jinsi ya Kinyamwezi sana hiyo hapa.
Hii hapa japo sikumbuki vizuri, sijui 30, sijui 35. Sikumbuki vizuri.
Kamili ipi? Kamili ni ipi?
Kamili 30. Sikumbuki vizuri, nahisi 30, wenyewe wanajua bei. Maana hizi ni za kisasa.
30.
Kwa hiyo mtu akiona anajua bei kamili ni ipi.
Angalia kwanza. Kweli mtafiki mwenyewe naangalia kwanza tujue ni. Aya, tuseme 30 sio hivyo? Tumalize chini ndala.
Ni ndala.
Tupo nyumbani najua.
Ndala sikumbuki vizuri, sijui 20. 20 ya 20.
Kweli.
Nakubali sana. Wanapiga swala hapa na Madam T, unajua ukisikia T kuna wengi sana unaweza kusema ukisikia Madam T unaweza kusema Teddy, so hivyo wa Madam T na Madam T hapo kama unamwona yeye mnyamwezi fulani hapa. Oa. Si hivyo hapo. Madam nini?
Tunza, akitaka anasema tunza.
Madam Tunza au Madam T, si hivyo? Kikubwa sana ndugu hapa. Hapa kuna swali moja tu ya kizuchi hapa Madam T, nataka ni share na wewe hapa. Tukiishi fulani hapa kuna kazawadi kutoka Baba Lao TV. Sijui uko tayari?
Niko tayari.
Kweli? Yeah. Najua unachadiki sana na wana kwenye SMS za kawaida, sivyo?
Ndio.
Kweli. Hapa na zawadi 2000 kama bando kutoka Baba Lao TV. Nataka uniambie tu kirefu cha SMS.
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 SMS. Message.
Tumalize.
Mimi najua ni message tu.
Message MS.
Message.
Tulisoma sana.
Sijakuelewa vizuri, rudia swali.
Ya naomba kirefu cha MSS ndio neno nzima.
M S S.
SM ndio ile message.
Message. Hata sijui zangu bwana.
Hatujasoma.
Nimesoma.
Tujaribu.
Sema limenitoka.
Sekunde 5 fikiria.
Mimi najua zangu message tu basi.
Ne?
Najua wenyewe. Najua zangu message.
Message. Basi haya na maana tuishi hapa kama kuna mtu anajibu lolote kuhusiana na neno MSS, tuseme in short inakuwa ni message. Unapata kitu kibaya ushie hapo chini kwenye screen hapo kuna alama kubwa hapa comment. Uishi hapo tunakutagi baadaye. So hivyo wa Madam T au niseme kirefu sasa inakuwa ni Madam Tunza. So hivyo basi share story kidogo au tuseme tu share na mtu fulani kwa wana wanaokutazama sasa hivi ni wafansi wako pia wafansi wa Baba Lao TV.
Ndio. Cha kwanza nawapenda. Alafu wasisahau kufuatilia channel hii, sijui inaitwaje?
Baba Lao
Baba Lao TV. Wasisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.
ko
Kusubscribe.
kubali sana. So hivyo basi kofia yetu ni nirudie hapo kwenye kofia.
Yeah.
Shilingi ngapi ulisema bei yake?
15,000.
Na demu wangu nataka nimzawadie sio?
15,000 ndio.
Demu wangu kama demu wangu upo nasikia ni 15,000. Usiniombe 20,000, sio hivyo. Nishasikia bei yake ni 15,000 Madam T sema 10,000 na ngapi?
15,000.
Kweli nakubali sana. Wa ndio kubwa ni kwa piga story Madam T, so hivyo. Wakisema kikubwa ungwana ni ungwana sana kwa ina ya kazi huwa. Shigo make sure na subscribe like pia jaribu kutafuta kwa kuonyesha sana. Behind the camera na kwa ule shutangu masafa marefu 1999.999. Oa toka nani? Ni Zeus. Oa buba.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.